Mpenzi mtazamaji, tuangazie taarifa ambapo shughuli za uchukuzi zimetatizika kwenye barabara ya Sheli hadi Pombo Tano katika wadi ya Township eneobunge la Kanduyi baada ya wakazi wenye ghadhabu kushiriki maandamano ya amani na kupanda migomba ya ndizi kulalamikia hali duni ya barabara hiyo. Wakazi hao wanasema wameafikia hatua hiyo baada ya mwakilishi wadi wa eneo hilo Jeremiah Kuloba kushindwa kutenga fedha za kukarabati barabara hiyo, huku akitoa wito kwa serikali ya kaunti Bungoma kuharakisha ama kuhakikisha ukarabati wa barabara hiyo, wakisema imekuwa vigumu kwa kutekeleza shughuli zao za kila siku kufuatia hali mbovu ya barabara hiyo.
Atudanganya kwamba kufikia tarehe 1 Juni hii barabara itakuwa imewekwa lami. Amefika pale ameingia kwa kivichaka. Sisi kama mama wa hii area tunaumia sana. Juzi mama alichukuliwa hapa anaenda kuzaa. Alizalia kwa hii barabara sababu hakuna vile gari itapita kienda hospitali.
Na hata Jeremiah pia ofisi yako tutaifunga ndio ujue kwamba sisi ndio tulikuchagua, haukujichagua wewe kujiweka pale penye uko. Sisi hii barabara ililimwa 2016. Hii barabara ililimwa 2016 na Mheshimiwa Joseph Ohaba Maguda. Na saa hii barabara haija, kila budget tunaambiwa budget imewekwa, watu wameweka pesa kwa mifuko. Contractors wahusika na MCA husika ambao wana pocket pesa ya hii barabara kwa mifuko, siku zao zimeisha.
Kama kweli hii ni mwezi wa 6 na wanaenda kufanya budget. Saa hii budget ingine na budget yenye ilipita pesa ilitolewa, ilienda wapi?
Na kitu ambayo inafanya barabara inakuwa mbovu, MCA ambaye tulichagua si mtu wa kujali maslahi ya wananchi wa chini.
Budget hiki inaisha. Angalia wanataka kusema budget ingine. Sisi hatuko kwa hiyo list. Sasa sisi hatutaki kusikia lugha ingine, hatutaki kusikia la muadhini wala mtega maji. Sisi kitu tunataka ni barabara.
Makasema wangu wanalia sana, barabara ni mbaya sana, hata wamenipigia juzi ripoti. Tukajaribu kuongea na mheshimiwa lakini hata ashughuliki na hii barabara. Hata tumeamua leo tufanye namna gani, tuweke mandizi, tupande ndizi. Kama alimi barabara hii ndizi yetu tutapalilia, halafu ikue tupelekee watoto nyumbani.